Habari za asubuhi, mpenzi msikilizaji wa kipindi chako cha Amka na Bwana Kesha la Asubuhi. Ninapenda kuwakaribisha wote katika kipindi hiki ikiwa leo ni Mei 13, 2026 na studio utakuwa na mimi Sofia Nestori kwa wakati huu. Ni matumaini yangu kuwa sote tumeamshwa salama, na kama kutakuwa kuna changamoto miongoni mwetu, tuna imani kubwa sana kwamba Mungu atafanya njia na kila kitu kitakuwa sawa. Basi leo tutaungana na msomaji wetu Christopher Kihinga akituletea somo katika kesha la asubuhi lenye kichwa kinachosema Baba yetu anatujali. Na kabla kabisa ya kumkaribisha msomaji wetu, tutakwenda kupata wimbo mmoja kutoka kwaya ya Nungwi Central. Na wimbo huo una kichwa kinachosema Atuita. Atuita nani na ni kwa sababu gani? Mimi na wewe hatufahamu, lakini ni matumaini yangu kuwa utabarikiwa sana na wimbo huu, na wimbo huu utakwenda kuwa mbaraka katika siku yako. Na baada tu ya kupata wimbo huo kutoka kwaya ya Nungwi Central, msomaji wetu atakwenda kuwa hapa na moja kwa moja atatuletea somo letu zuri kabisa la kesha la asubuhi. Karibu tupate wimbo.
Mpendwa na msikilizaji wa kipindi hiki cha Amka na Bwana, ni asubuhi njema kabisa, ikiwa ni Mei 13. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hii siku ya Jumatano asubuhi hii kwa kutuamsha salama katika siku ya leo, na jina lake lipate kutukuzwa. Na kabla sijakwambia somo letu ambalo tunaenda kusikiliza katika siku ya leo, ni kukaribishe tuweze kupata ombi na tuombe. Mungu wetu mtakatifu unayeketi mahala patukufu mbinguni, asante kwa kutulinda kwa usiku wote hadi asubuhi hii ya siku ya Jumatano. Jina lako litukuzwe. Tunajikabidhi tena mikononi mwako tunapoenda kusikiliza somo hili ambalo turejesha na kutusogeza karibu na wewe. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi na kutubariki katika siku ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Kama ambavyo nimekwambia ni Mei 13, tukiwa na somo linalosema Yesu aliye vyote kwetu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza fungu la 30. Ni ukuaji katika kuijua tabia ya Yesu ambao unaitakasa nafsi, kutambua na kuikubali kazi ya pekee ya upatanisho, hubadilisha yule au tafakalie mpango wa ukombozi. Kwa kumtazama Kristo anabadilishwa katika mfano huo huo toka utukufu hata utukufu kama Roho wa Bwana. Kumtazama Yesu kunakuwa mchakato uadilishao na utakasao. Ukamilifu wa tabia ya Kristo ni hamasa ya Mkristo. Yesu kamwe hapaswi kuondoka moyoni. Malaika wanasema juu yake, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mathayo sura ya kwanza fungu la 21. Yesu Mwokozi wa thamani, uhakikisho, msaada kamili, ulinzi na amani, vyote vi ndani yake. Ni mwondoaji wa mashaka yetu, udhabiti wa matumaini yetu yote. Linapendeza jinsi gani wazo kwamba tunaweza kuwa washirika wa asili ya Mungu ambao tunaweza kushinda kama alivyoshinda Yesu. Yesu ni ukamilifu wa matarajio yetu. Yeye ni tunu ya nyimbo zetu, kivuli cha mwamba imara katika dhoruba. Yeye ni haki yetu, utakaso wetu na ukombozi wetu. Nguvu ya Yesu inapaswa kuwa faraja, tumaini, taji ya furaha ya kila mmoja ambaye anamfuata Yesu katika pambano lake, katika mahangaiko ya maisha yake. Yeye ambaye humfuata kweli mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, anaweza kupasa sauti kadri anavyokuwa. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Yohana wa kwanza sura ya 5 fungu la 4. Ni nguvu ya aina gani uushinda ulimwengu? Ni ile imani inayomfanya Yesu kuwa mwokozi wako binafsi. Ile imani ambayo ukiwa unatambua kushindwa kwako kabisa kujiokoa, humshikilia msaidizi ambaye anaweza kuokoa, kuwa tumaini lako pekee. Ni imani ambayo haitakatishwa tamaa, ambayo inaisikia sauti ya Yesu akisema, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nguvu yangu iliyotukuka ni yenu. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki ambacho ni cha Amka na Bwana, tulikuwa na somo hili linalosema Yesu aliye vyote kwetu. Anazidi kutuonyesha ya kwamba ni jinsi gani yeye anakuwa pamoja na sisi katika maisha yetu kila siku kunapopambazuka, na hata kila ambacho tunakifanya siku kwa siku, yeye bado anadhihirisha ya kwamba yu pamoja na sisi. Ni kwa nini anakuwa pamoja na sisi? Somo letu hili la Mei 13 Linatuonyesha kwamba sababu kubwa ni kwa sababu ametuchagua sisi na sio sisi tuliomchagua. Hata katika siku ya leo asubuhi hii, unapoianza kazi yako, unapoamka kwenda katika ofisi yako, wakati mwingine wengine wanaamkia asubuhi katika mahospitali, Mungu anadhihirisha kwamba bado katika hayo yote yeye yuko pamoja nasi kwa sababu yeye ni upendo. Nipende kukutakia asubuhi njema na Mungu akubariki na uzidi kudumu kumtazamia Yesu kwa kila kazi unayoifanya. Basi nikukaribishe tuweze kupata ombi. Mungu wetu mtakatifu unayeketi mahali patukufu mbinguni, utukuzwe kwa kuwa wewe ambaye unatupenda umedumu kutuonyesha katika changamoto zote, maisha yetu yote na kila kile tunachokifanya, wewe ni mpenzi na rafiki ambaye uko karibu ukituongoza kwa namna ya pekee sana. Asante kwa kutatuongoza, ndilo tumaini letu na ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nikutakia asubuhi njema na ulikuwa nami Christopher Kihinga Mwita, na Mungu akubariki.